Hatuna hela kumtoa hapo kumpeleka mzee, anampigia simu anambia huyo ni mama yenu, mimi hakunizaa. Mzee wao kabisa, babangu mzee anambia huyu ni mama yenu. Aliwazaa nyinyi, hakunizaa mimi.
Kwa hiyo na mama yake pia.
Eh, na yeye na mama yake.
Kwa atadili na mama yake.
Kwa hiyo atadili na mama yake. Kwa mimi mamangu niko sina hela kununua hata kitu chochote, sina hata nini. Ndugu na wenyewe unajua ndugu wengine wanapenda watu kwenye raha.
Ni kweli.
Yaani ndugu, yani kuna ndugu wengine mnaweza mkaishi pamoja mapendana, wenyewe wanapenda kuona tu ukiwa safi muda wote. Na ukipendeza unajua huyu mtu labda ana hela, kumbe inawezekana maskini ya Mungu ni Mungu tu kakujalia.
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo mangu amepoteza maisha Geita pale.
Aha. Geita.
Kuna Geita.
Mm.
Hospitali ya Geita pale ile sasa hivi ilikuwa ya wilaya, sasa hivi ni ya mkoa.
Mm.
Kwa hiyo akawa amepoteza, alipopoteza maisha.
Mm.
Sasa hela kumsafisha hatuna, wakabidi wamemstiri pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi mamangu alifariki na miaka 20 kamili.
Okay.
Ndio nikaingia Mwanza.
Mm.
Nimeingia Mwanza hapa kwanza nikafika nikaolewa. Mimi nakwambia kweli nikaolewa.
Ukaolewa?
Eh, kuna mwanamke mmoja anafanya na lipichi.
Ukaolewaje tena? Eh?
Anafanya na, nikaolewa na mwanamke, yani mwanamke akaniweka mimi ndani.
Ah, okay.
Eh, yani kwa sababu nilipofika nikaenda kwa yule brother alikuwa na nani.
Ehe.
Kwa hiyo nilipokaa siku mitatu nikapata mwanamke akanioa, akaniweka ndani.
Alikuwa kwa harusi au mfumo wa maisha?
Ah, ule mfumo wa maisha tu kwamba
Yaani unakuwa kama umeolewa sababu wewe ni kila, yaani wewe unaletewa.
yani wewe unaambia kwanza, anakuambia usitoke ndani.
Eh.
Akamwambia ni wewe muda wote ushinde tu ndani.
Eh.
Eh, yani umesikia?
Eh. Eh, eh.
Unashinda ndani.
Mm.
Akienda ofisi, akienda mfano anafanya kazi na lipichi kiwanda cha samaki.
Eh.
Anaenda kufanya kazi yake, anaondoka na funguo amekufungia ndani.
Mhm. Eh, utoki.
Utoki.
Ehe.
Sasa alikuwa hapo maeneo ya Kijereshi hapo kama machinjioni hapo, mama mmoja yuko pale.
Mm.
Kwa hiyo akawa akaniambia ni wewe, mimi nimeshakupenda.
Mm.
Jinsi tulivyo mimi nakupenda, kijana ambaye yani uko vizuri. Yaani kipindi hicho siko hivi. Yani hapa nimepungua. Mimi nikiwa ni sema niko sawa kabisa, niko nani, niko maisha yako safi.
Mm. Eh.
Mimi navaa suruali 38 kiuno.
34.
38.
38.
Yaani mimi nikiwa na maisha yangu yani niseme yani ule tu mambo tu usiwe na mawazo kwamba maisha iseme imeendaje, sababu unajua mtu anakuonyesha na mawazo na stress na changamoto anazozipitia. Ndio maana mtu anakuwa mwili wake sio ule anaoishi nao.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo imeenda vile nikawa nimekaa kwa yule mwanamke.
Mm. Mama wa kwanza mlikutana naye vipi?
Yule mama nilikutana naye kwanza siku moja, nilikuwa nimeenda kutafuta kazi Mwatex hapo kiwandani.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi nimekaa hapo.
Mwatex hapo Igoma?
Eh, Mwatex hii kiwanda Nyakato, sasa hivi siko Nyakato kwa sababu ukitoka pale ndio kiwanda kiko pale.
Eh. Eh. Ah, eh, sawa sawa sawa.
Na nipicha hapa, nashuka kichini hapa kuna nani kiwanda cha nondo hapa kwa hapa sasa ndio unaingia penyewe sasa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale kituoni pale kiwandani Mwatex pale. Kuna kituo cha dada kipo pale sasa hivi wametengeneza.
Mhm.
Kwa hiyo nimekaa pale nimetulia, kazi mle hamna kwa sababu kilikuwa msimu wa pamba. Kuja msimu wa pamba, yani watu wanavuna pamba.
Mm.
Nimekaa pale, yule mama akaja. Naye alikuwa anasubiri dada, ni wa miaka 74 hivi yule mama.
Wa 74.
74. Alafu mimi 97.
Si mtu mzima sana.
Mtu mzima ndio, lakini sasa utafanyaje? Alafu
Eh, tuendelee hapo muongeze hapo mlivyokutana.
umeona tukutana akaniambia sasa wewe mbona, yaani unajua kuna mtu mwingine kwenye maisha anaweza wewe unaweza kumfikiria tofauti. Ya kuna akasema mimi na kazi nyumbani kwangu.
Mm.
Kazi gani mama? Wewe unatafuta kazi, nimeona kabisa umevaa mpaka nimeshika safety, nilikuwa mkononi nilikuwa nimeshikia safety.
Mm.
Nikasema na kazi nyumbani kwangu, kazi nyumbani kwangu eh. Tukaenda ukaiona, akasema twende nikaione.
Yeah. Mm.
Nilikuwa ni kusafisha kiano chake na kuna mti kutolea tu matawi kidogo tu wa kivuli.
Mm. Yeah.
Basi nikaenda nikafanya hiyo kazi, akanipenda sana akasema ah, si mbona unafanya kazi ni yaani ndani ya masaa mawili kazi yote ushamaliza.
Mm.
Yaani unaonekana unajituma wewe, alafu uko vizuri sana.
Yeah.
Yaani unaonekana uko vizuri, kama niko vizuri kivipi?
Akaanza kukupamba, anakusifia.
Eh, kunipamba unajua mwanamke anasema mbona uko vizuri sana. Na wakati kipindi hicho kweli yaani kwa maisha tu kawaida nilikuwa na mawazo, nilikuwa nimetoka kwenye nimefiwa na mamangu, bado maisha ni changamoto na nini.
Yeah.
Ah, huyu vipi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo imekaa imeenda ikawa vile kweli.
Mm.
Ah, mimi nikasema kwa vile ni changamoto na ugumu, sio kila mtu anapoenda kuolewa au mwanaume anapoenda kufanya vitu vya ajabu, sio kwamba anapenda.
Mm.
Kuna wengine anafanya kwa sababu akili yake yenyewe na mawazo yake yashavurugwa.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna giza ndani yake limeshaingia.
Mm.
Kwa hiyo imeenda imeenda, mimi nikabidi niwe naye.
Mm.
Miaka 20 hiyo nikawa naye nikawa
Kwa hiyo yeye ndo alikutamkia.
akasema mimi unaonaje nikupe chumba ukae hapa hapa.
Mm.
Wewe utakaje kwa sababu kipindi hicho nilivyokuwa nilikuwa nafikiria kwenye familia ya Isaac, yule jamaa ndugu yangu, yani tuseme ni kama partner, ameshakuwa kama partner wa familia.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye tuna familia, kazi yake mimi nafanya hata bila hata pesa nafanya.
Mm.
Eh, kwa hiyo nikatoka kule nikahamia, nikamwambia brother mimi nimepata kazi. Sikumwambia kwamba naenda kufanya nini, kuolewa.
Yeah.
Nimepata kazi sehemu naenda kuajiriwa kwa shamba boy. Akasema sawa, nikaondoka kweli.
Mm.
Chukua viungo vyangu nikaondoka kweli mama.
Mm. Mm.
Nimeenda kukaa kweli. Ile mama siku ya kwanza nimefika akaenda kanunua nyama.
Mm. Mm.
Nyama ile nikaenda nikaitengeneza vizuri, akawa sijui hata kuwasha gesi.
Mm.
Eh, nikawasha akaniwashia ta nikaipika ile nyama vizuri, nikaikaanga vizuri, nikatengeneza tengeneza. Unaona zile wanasema tu kama kawaida kawaida.
Yeah.
Nikapika na ugali wa kusukuma pale, tukala. Tumaliza kula basi nikabidi, yani alikuwa mnene mnene lakini niliweza kumbeba.
Yeah.
Nikambeba nikampeleka chumbani ndio tu.
Eh. Ah, subiri kwanza. Mbona unaruka ruka bana vituo? Yaani nimemaliza tu kula tumejikuta mtu umembeba, hamna.
Kuna vitu, kuna mazungumzo yaliyoanza hapo.
Mazungumzo sasa akasema kwa hiyo akaniambia kwamba kwa hiyo wewe sasa hivi, akaniuliza kwanza nyinyi kwenye tumboni mko wangapi?
Bwana, bwana. Mm.
Nikamwambia sisi tupo watano.
Yeah.
Mpo watano eh. Na wewe ni wangapi kwenye familia yenu? Mimi ni wa kwanza tuseme kwenye tumbo la mamangu, lakini mzee kwa hapo kipindi cha jamaa mamangu kuna watu wengine nje.
Mm. Mm.
Kwa mimi kwenye tumbo la tuseme mamangu alipoolewa mimi ni wa kwanza kwenye tumbo la mamangu Mariamu.
Mm. Mm.
Akasema Kwa hiyo na hapa mjini hii kazi ndio kazi yako hii ya kutafuta kazi kwenye maviwanda nini?
Yeah.
Akasema ndio. Sasa unaonaje tu ukiwa unakaa kwangu hapa? Sababu mimi niko na mume wangu tushaachana, lakini mimi naomba tu wewe kwa sasa hivi useme kama baba wa familia hii.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza akasema mama kwanza mimi nikajifikiria kichwani, nikasema niseme kama baba wa familia huyu jamaa, mimi sikuamini kama yule jamaa kweli alifariki.
Yeah.
Akanitolea albamu picha, nikaanza kuangalia picha za mume wake, nikaangalia picha za mume wake, nikaangalia picha za mume wake.
Mm.
Mimi yaani moyo tu, yaani unajua kwanza mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi.
Yeah.
Sababu sehemu ambayo nilipokuwa ni tuko chumbani afu tuko wawili.
Mm.
Afu ni mpaka si ni Mungu si hana mtoto hata mmoja.
Okay.
Hajazaa mpaka yani mpaka tunavyoongea mimi na hivi hana mtoto.
Mm.
Kwa hiyo imeenda imeenda imeenda. Tumepiga pale story, tumepiga story nyingi sana mpaka anaanza kuniuliza kwamba kwa hiyo umesha darasa ngapi? Mimi ya shule mimi nilisoma kwa sita sita, sikusoma kwamba direct kwamba nimeanza ya kwanza mpaka form 4. Mimi siku yani mambo ya elimu mimi kwangu hayapo.
Mm. Hayapo.
Kwa hiyo yani mimi ni mtu ambaye yani kazi yote mimi nafanya. Ikitokea mbele yangu ambayo ni halali, mimi napiga tu kazi.
Mm.
Akasema basi na hii nayo kupa ni halali, usijali.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia sasa unaweza akaniuliza swali. Hivyo unaweza kunyanyua mzigo wa kilo ngapi?
Mm.
Nikamwambia mimi nanyanyua mifuko ya simenti naweza kanyanyua mitatu.
Mm. Kwa wakati mmoja.
Naweka kwa wakati mmoja na nikabeba nikatoka nayo hapa kama kilomita 1 na kurudisha, yani kwenda nayo unaupeleka yani kilomita 1 unapeleka mifuko mitatu. Lakini kama ni karibu napiga kilo 200 kwa mifuko minne, kwa sababu mfuko mmoja una kilo 50.
Mm. Yeah.
Niko hapo mbavu hata sasa hivi ni hivyo hivi hapa nilipo. Hapa napiga mifuko mitatu. Sasa nikaipeleka hapo Kijereshi na nikarudi nayo hapa.
Yeah.
Mifuko mitatu hiyo. Sababu yani unajua mtu uti wa mgongo tu ndio ukifanya, yani mtu wa mgongo ukiwa safi, uko strong, mzigo wote unanyanyua.
Yeah. Mm. Mm.
Na upindi, sababu mtu anachofanya mtu apinda anavyoinama hivi.
Yeah.
Mimi nikiwa mbebe mfuko nimesimama, yani nikawa mfuko miwili inapigwa hivi, miwili inapigwa hivi, inakuwa lock.
Mwamba fulani.
Ni unabeba yeye. Kwa hiyo anasema sasa uko vizuri. Kwa hiyo hapa sikia nikwambie, mimi sitaki kufanya kazi yote hapa kwangu.
Mm.
Ukiamka asubuhi, angalia mazingira yako, kaa ndani, angalia TV. Funguo za getini ondoka nazo. Na hapa nje usitoke toka sijui kuona watu wengine.
Yeah.
Lakini mimi kila kitu usijali nitakununulia.
Mm.
Akasema hivyo tu sawa.
Mm.
Basi mimi kweli nikakubali.
Mhm.
Nikamnyanyua mama watu nikampeleka chumbani.
Ulimweka begani?
Hapa nambeba hivi.
Ah, kama katoto.
Unajua mtu kama katoto namweka hapa.
Umekabeba hivi.
Mbeba.
Unakabembeleza, wow, jamani mtoto. Hivi. Ulibeba hivyo?
Nilimbeba hivyo ndugu yangu.
Ehe.
Nilimbeba hivyo. Kwa hiyo nilipombeba vile tumeenda mpaka chumbani.
Mm.
Nikafika, unajua kuna vitu vingine mwanaume huwa afundishwi.
Yeah.
Ni utundu.
Ni kweli. Mm.
Ndani fanya vitu vingi sana, vitu vingi.
Mm.
Ambaye akasema hivyo nani alikufundisha? Akasema mimi mbona mimi sijui najifunza.
Mm.
Unajifunza na kata kama mwalimu kabisa. Nakata uko vizuri.
Mm.
Tena mimi sitaki kutoka nje, nataka humu ushinde ndani humu kila siku ndani.
Okay.
Basi mimi nikaendelea bwana, nikakaa nikinani tu akija naye, akija tu naye. Kila siku nilikuwa nampeleka, yani kila siku ni naye tu. Yani akija tu yani akitoka kazini, kabla hajaoga nani anaenda naoga tunaendelea na show. Yani ikawa mimi kazi yangu ndio hiyo.
Mm.
Yani wanasema vijana wanasema si msingi kiuno, mimi ndio nilikuwa msingi kiuno kwa wakati huo.
Kiuno umeajiliwa.
Yani maajiri kwa kazi hiyo. Kwa hiyo nikawa napewa hela 40,000 50 hizi laki nikawa napewa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo na mimi kipindi hicho akili yangu bado miaka 20 naenda 21.
Yeah.
Akili yangu bado sio ile ya kiutu uzima kabisa umekamilika, bado kuna utoto utapita, utoto unakuwa unaingia ingia.
Utakuwepo, yeah.
Kwa sababu miaka 21 mpaka 22 inakuwa hujakamilika kiutu uzima.
Mm.
Unakuwa ni mtu mzima sawa, lakini kuna mambo mengine wewe mwenyewe huwezi kuyaamua.
Yeah.
Mpaka kuna mtu mwingine akusimamia, bwana fanya hivi ndio utafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imeenda vile. Sasa mwanamke kilichofanya mpaka mimi nikachukia ni kitu kimoja.
Mm. Mm.
Siku moja kuna jamaa mmoja akaja.
Mm.
Akasema huyu ni bosi wangu, tupo naye kazini.
Mm. Mhm.
Tumekaa hapo kama miezi, maana nimeenda pale mwezi wa 7, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, mfuko wa 10 akaja jamaa.
Mitatu.
Niko ndani mimi nakula nini? Nakula na yani kimaliza kupiga show naenda nakula kwanza matunda, nakula maji pale ya kutosha, narudi tena kitandani.
Mm. Unatulia.
Tunaendelea. Mimi nawaambia kwamba watu mimi nawaambia tunawaambia watu siri kwamba siku zote kama umefanya jambo ambalo ni timilifu, ambao haina kona kona, nguvu za kiume huwezi kwenda kutafuta.
Mm. Mm. Okay.
Ni kula tu vizuri na kufanya mambo na kupumzisha mwili wako vizuri, unaondoa stress, nguvu za kiume haziwezi kuisha.
Mm.
Zitakuwa na wewe tu muda wote. Kwa hiyo na mimi ni kitu ambacho mpaka
Kwa hiyo ulikuwa yani unaenda unakula, yeye yuko pale kitandani.
kwanza nikishama
Unatulia tu, labda umekaa kama hivi unakula zako.
hapana.
Kama ni mvutaji wa sigara pia unavuta, unasubiri yani nani au yani nimetolea mfano.
Mimi namshukuru Mungu sija kutumia sikilevi. Yani hivyo yani, lakini mimi nilivyofanya, si unaona kabla hujashuka kitandani, kuna maji yako ya baridi umeweka pembeni.
Mm. Mm.
Maji ya baridi yale.
Yeah.
Unachukua kitambaa Mataulo, unalinyunyuza ile maji ya baridi yale. Unamfuta kwanza kuondoa ile jasho ambalo limetokea, kwa sababu ile ni kazi kama ya kilimo. Kwa hiyo nani unamfuta kwanza kote kwenye mapaja, unamfuta, anakuwa yuko smart, yani anakuwa yuko safi, anakuwa kama baridi fulani hivi. Yani joto linapungua. Alafu unaenda kula tena matunda, unakaa pale. Yani unakula ndizi na kula matunda mengine pale. Sababu unajua watu wenye hela anaweka matunda ndani, kila kitu anaweka vitu vinakuwa safi.
Eh, eh.
Kwa hiyo imeenda imekaa, ameweka ndani, mimi nachukua nakula. Yani kama vile kwangu sasa.
Mm.
Nakula mambo safi, kaendelea tumeendelea.
Kwa akaja jamaa.
Kai jamaa mwezi wa 10.
Mm.
Kaniambia bwana kijana, mimi huyu ni yaani yeye mama ndo ananitambulisha, anasema huyu ndio bosi wangu, ndo ananitafutia kazi.
Eh.
Kwa hiyo leo itabidi ulale sebuleni, mimi nilale naye chumbani.
Mhm.
Ah, nikasema hiyo kweli niliumia sana.
Bosi analala naye ndani.
Yani bosi wake ndiye aliyemtafutia kazi. Yaani unajua kuna watu wanakuwa kama madalali wa kazi.
Mm.
Kwa hiyo kukupa kazi mpaka wao ameshakutongoza, mmeshakubaliana.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo na mimi ndio ilinitokea hiyo. Kwa hiyo na mimi nikasema ah, kwanza nitafanyaje? Sina cha kusema.
Mm.
Na mimi kweli pale niliumia, ndio pale siku hiyo nilivyo wa 10, mwezi wa 10 huo. Siku hiyo ndio niliona kabisa ni kwangu imekuwa kama vile ni rungu kwangu.
Mm.
Maisha gani yanaisha? Hasa nikapigiwa simu, akashanunulia hadi simu.
Mm.
Naona W5 kuna simu zikaenda boom, inaitwa boom, W5 boom.
Mm.
Nikanunulia ile, nikawa natumia tumia pale, nikampigia ndugu yangu akaniambia wewe mbona siku hizi kimya ndugu yangu, hata utafuti, umekumbwa na nini siku hizi?
Mm.
Nikasema hapana bwana, niko mjini, lakini kumbuka kwamba wewe ni maisha zote popote pale, lakini wewe tu kikubwa wewe nini, mwaminifu tu. Ukiwa mwaminifu utaishi vizuri na hautaenda sehemu yoyote ile.
Yeah. Mm.
Ah, basi nikakaa bwana, nikatoka nikaenda kununua maji yangu dukani, maji mle ndani, kwa sababu nilivyokuwa nimekasirika, sababu nilichukia kwanza, yani nilitoka mle ndani kwa sababu alivyoniambia vile, mimi nikasema jamani, ngoja nije.
Mm.
Nikaenda kuchukua nje maji ya baridi dukani, fungua geti, sababu akaja fungua geti, nikaenda nikanywa maji ya kunywa, nikakaa nikafikiria, sasa huyu mama amenifikiria je?
Mm. Yeah.
Nikaanza kujifikiria hivi, ni vyote tunavyofanya kumbe, afu mwisho anaamua unisaliti hivi, shida nini? Nikakaa nikafikiria ni kama vile ndio mke wangu, yani niliumia sana kwa sababu unajua ukiwa sehemu ndio umeng'ang'ania, ndio hapo ndio kwamba unasema nikitoka hapa nitafanya nini? Na kuna watu wanafanya vitu vibaya, wanasema hivi siku nikiacha hiki kitu nitafanya nini?
Yeah. Mm.
Ukitubu mambo yanabadilika. Kwa hiyo na mimi nashukuru Mungu, hata Mungu alivyoninyanyua mpaka kunifikisha hapa nilipo.
Yeah. Mm.
Kwamba ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana labda sasa hivi nilikuwa nishakufa. Maana nimepitia visanga vingi, matukio mengi nishafanya. Kwa hiyo nilivyotoka yule mama, mimi hiyo mwezi wa 10 nikarudi kwa ndani, nikaanza kupanga nguo zangu.
Mm. Ulivyokuta kunywa maji. Mm.
Yaani hapo nishachukia, yani hasira pua mpaka ishakuwa yani siongee na mtu, hasira jicho nimekuwa kama nimevuta bangi.
Mm.
Mimi yani nikiwa na hasira jicho lilikuwa linakuwa jekundu.
Mm.
Yaani nikimwangalia mtu simuonee huruma. Yaani muangalie jicho yani yeye mwenyewe nikimuona hivi anajua kwa sababu mtu huyu ama zangu ama zake.
Mm. Mm.
Yaani mtu nikimwangalia hivi. Kwa hiyo ndio maana nimemkata jicho, nikachukua nguo zangu, nikarudi kwa brother. Akaniambia vipi? Ah, kazi kule yani wa 10 ndo wa 10 sasa kule kama 30 hivi.
Eh. Eh.
Akasema bwana haiwezekani bwana, wewe kazi tu unafanya miezi mitatu naacha. Wewe usiende miezi mitatu, uende wa saba kule, wa 10 tu sasa hivi kazi miezi mitatu tutafanya kitu gani sasa?
Mm.
Wewe ukifanya kazi tulie sehemu moja, usirukeruke, hutapata mafanikio.
Yeah.
Yule brother anishauri vile.
Mm.
Nikasema ah, inshallah. Tumekaa
Mm.
nikakaribisha, nikakaa mle ndani, basi nikapata kimchongo fulani, kazi ya ujenzi saidia fundi.
Yeah.
Nimeenda nimefanya kazi na fundi siku hizi tatu mfululizo.
Yeah.
Huku analipa shilingi 8,000. Yeye akasema kwa kazi unabeba mawe haya na machela, mnaumia hapa, mimi nitawapa shilingi 10,000.
Yeah.
Basi ile fundi akanidhulumu pesa yangu 30,000 ya siku tatu.
Akakudhulumu. Okay.
Na wakati huo mimi nilivyo katika maisha yangu sio mwepesi wa kukata tamaa.
Mm.
Huwa najaribu yani kila mbinu ikishinda lazima nijaribu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo imeenda mimi yule fundi maamuzi niliyochukua mimi nienda kutafuta panga.
Mhm. Aha.
Nikamwambia bwana nataka pesa yangu au nipe simu yako.
Mm.
Alikuwa na simu smartphone hivi, nipe simu yako bwana.
Mm.
Ukileta pesa yangu nakupa nini? Simu yako.
Simu.
30,000 nimefanya kazi najinyima, nimebeba mawe ya Mwanza mazito, tofauti na tofali zenyewe nyepesi. Mimi hata kazi ya ungezulumu tungebeba tofali mimi nisinge nimebeba mawe hivi ningeniponda ningenivunja mguu, ungenitibu kama ni hela yangu tunataka kunidhulumu hivi, nataka pesa yangu.
Mm.
Na mimi matukio ndio yalianzia pale nilipoanza kushusha damu ya mtu chini. Ah basi.
Mm.
Yule jamaa nilimkata panga moja hapa.
Mm.
Hapo kwenye hakunipa, alikataa akasema haiwezekani.
Kwa alikataa kukupa simu.
Hata akasema nataka ni timu hizi.
Mm.
Watu wakaja pale nini? Jamaa mimi namdai langu lakini nataka kunilipa.
Mm.
Watu wakataka kunizuru tena wakasema hapana. Yeye majibu yake ndo akasema huyu dogo vipi anafanya kazi? Kuna kazi zingine hulipi kwa muda huo, kuna siku. Sasa kila siku inanizungusha. Leo nimefanya kazi tuna siku tatu hatufanyi kazi.
Mm.
Nimekuja kuomba pesa yangu nipi? Mimi nifanyaje?
Eh.
Nilimkata panga hapa damu ikamwagika. Unajua watu wengine dogo huyu ni tabia yake. Watu unajua kuna watu wengine hapa mjini tuko Mwanza hapa.
Mm.
Hapa kuna watu wengine wana support. Yaani watu wakiwa wanafanya kitu cha kinyama, wakusupport na wao wanaweza kukutorosha.
Yeah. Eh.
Yaani hao wanaweza kuja kukutorosha.
Mm.
Basi nimfanya ile tu nimkata.
Mm.
Ulimkata kidogo?
Nilimkata yani nilivyoshusha hivi damu ikamwagika, ni ile shati kaachia, ni nyama ikawa vile ni mtu kama ng'ombe iliyokatwa paja hivi, ng'ombe ikatwa paja, nyama sinaachia hivi.
Yeah.
Nyama iachia, damu ikavuja nyingi na nini.
Mm.
Akaenda kuchukua nani hapo Nyakato kituo cha polisi.
Mm.
Kama nije nikamatwa.
Mm.
Akaja watu yule kakaangu ya Isaac akasema haiwezekani bwana.
Mm.
Huyu mtu akawa anafanya kazi moja mbili, akaongea na askari walikuwa wanafahamiana hapo, akawa imeisha juu kwa juu.
Okay.
Nikawa na kwenye mambo hii nikawa nafanya kazi zangu, narudi nyumbani nalala pale kwa Isaac, naenda hivyo. Mambo ya ujana, nikapata mwanamke bwana.
Mm.
Nikawa natoka naye na date naye tu, nikawa natoka mimi naenda kwake.
Yeah.
Naenda kwake hivyo na ni mwisho wa siku nikapata kahela kangu.
Mm.
Brother yule akasema kwa vile umesha kwangu wa mwaminifu na umefanya kazi nyingi, hapa ni nyumbani kwenu, hata kesho tukisema umehama Mwanza hapa tutakuwa nafikia hapa ni kwenu.
Mm.
Nikasema sawa. Kwa nikaenda kupanga chumba changu kilimo.
Mm.
Kwa sababu moja kilimo juu kule.
Yeah.
Nimepanga chumba changu, ile dada akawa anakuja kwangu. Mimi kichwani uzi
Mm.
dada, wanawake siku zote wengine huwa hawaliziki. Baadhi ya wanawake wengine hawaliziki.
Mm.
Hata kama unampa kila kitu ndani, unamhudumia, unafanya, lakini atamuona tu yule mambo hana thamani. Na siku zote ukimwendekeza kuwa na mpenzi huyu kesho huyu, huwezi kumjua mapenzi ya kweli ni nani.
Mm. Mm.
Kwa hata ukiangalia hata kwa nyama tu ukiangalia hivi ndio maisha yalivyo.
Mm. Mm.
Sasa yule akaingiza mwanaume mwingine ndani, mimi niko nafanya kazi Nyakato hapo.
Mm. Mm.
Nilipewa kazi ya day worker, mtu ameshindwa kwenda, nikabidi niende mimi badala yake kunyoa hivi vyuma, kuviweka sehemu kwenye mashine hivi visagwe kwenye moto.
Yeah. Mhm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nimeenda pale nimefanya kazi siku hiyo. Narudi saa 11 kuta jamaa kama vile yani zile nyumba zilivyojengwa hivi, nyumba zimejengwa kama unaona nyumba ilivyo.
Yeah.
Lazima imejengwa nyumba ambayo yani ukipita lazima upite nyuma ya dirisha, huwezi kupita mbele. Kwa hiyo nasikia kitu kinalia ndani kama paka.
Yeah.
Sasa kitu gani kinalia kama paka hiki? Kitu shida nini?
Mm. Mm. Hapo ni kwake mwanamke.
Kwangu si amekuja kilimo. Alafu huku alifunga kamia, tukaungana, mimi nikachukua vitu vyangu tukaunganisha, tukawa tunaishi kama pamoja fulani hivi.
Ah, kwako. Yeah.
Yani yeye anaamka anaenda kwenye mambo yake na mimi ile ni kwangu mimi.
Ah, okay, yeah. Ila ni kwako. Mm.
Kwa maana niambia mimi kuja kwako siwezi. Siku ile au wewe mwanamke mimi nitameje kama nimepata hela ya kupanga.
Mm.
Jini nikija kuuawa hicho kitu akiponjo kwangu tuishi.
Mhm.
Nikapanga au kaa kilimo. Basi.
Sauti kama ya paka.
Sauti kama paka mwanamke analia, nikasema shida, kuna mwanamke leo huyu mpenzi wangu amepatwa na nini?
Mm.
Nikasema da, pata fikiria sana, nikasema hapana. Nikaenda afu wenyewe walichofanya bwana wasingefanya vile.
Mm.
Hata angefunga mlango.
Mm.
Hata kushtukia na shinge shtukia. Hasa nafika na sukuma ule mlango hivi kama ameweka ndoo tu, imewekwa ndoo.
Mm.
Kwa maana jamaa akataka saa 11 alikuwa amekuja, anafanya mambo yake afu anamaliza na aondoke.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nikafumania. Nilipofumania sio mke wangu, ni hawala tu.
Mm.
Jamani nilichomfanya,
Endelea kwanza taratibu. Ulipofungua ndoo
nifungua ndoo namkuta jamaa ananing'inia.
aning'inia, kashika juu hivi vitu, yani miguu iko chini.
Anapiga push up, yuko na mke wangu kitandani ananing'inia.
Ah, okay.
Yaani anafanya tendo lile.
Anafanya tendo. Eh. Hana habari.
Haelewi. Yaani ndio wewe yaani yuko nyumbani, yuko kwenye shughuli kweli kweli.
Eh, yuko busy. Kwanza usimsumbue. Eh.
Yaani nahisi yule jamaa kwanza na yeye yani kwanza sio kushtuka, nafungua mpaka mlango.
Mm.
Jamaa ananing'inia, kawasha mpaka taa.
Eh.
Saa 11 ndio mtaa inawaka.
Eh.
Juze neti mpaka yani wameweka neti, yuko ndani ya neti.
Eh.
Kwa hiyo maana asinge neti angekuja, sababu mimi kwanza nilipigwa butwa. Sema da kwangu.
Mm.
Kodi nalipa mimi najinyima, naenda paka leo nimeenda kiwanda, sababu kazi ukiwa una kazi utaenda kufanya kiwanda hiki, kesho utaenda kiwanda hiki, sababu hauna connection maalum kwamba utafanya kazi hii.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea pale, yule mwanamke akasema mume wangu, amefika mume wangu huyo.
Mm.
Akamsukuma ile amsukuma kifuani, mimi nilikopo TV la chogo dogo dogo hivi nikaliweka chini.
Mm. Mm.
Nikachukua stuli jamani, nikampiga kichwani stuli.
Mm.
Akadondoka.
Mm.
Nikaweka nyingine stuli nyingine kichwani.
Mm.
Akadondoka. Yaani ndio, yani yuko chini pale amedondoka.
Mm.
Nikamwongeza stuli nyingine ya pili.
Mm.
Nikaanza kutafuta panga iko wapi.
Mm.
Tafuta panga, mwanamke sina ashaificha, sijui yani panga. Yaani nilipokuwa nimeweka sikuiona. Ilikuwa tu kwenye kona tu hivi, sikuiona panga.
Mm.
Maana ningeiona ningemuua.
Mm. Mm.
Ah, jamaa yule sasa tupangisha yule mzee alikuwepo siku hiyo.
Mm. Mm.
Akasikia mtu yani kama vile ndani vyombo, sababu mwanamke nilikuwa nataka nimkamate na yeye nimshike kipigo.
Mm.
Jamaa wakati amezimia pale stuli hizi tu.
Yeah.
Sababu nilivyopeleka hivi, jamaa mpaka alishtuka hivi akaenda kudondoka kama pale kwenye mlango, yani kutoka ndani, yani kutoka alipokuwa amesimama, si kitanda hiki hapa amesimama hivi.
Mm. Yeah.
Ili kupigwa stuli akaenda kudondoka, yani akalala kama vile mtu amekufa.
Okay.
Ah, yule mzee ndo akashtuka akasema unafanya nini? Tukio gani? Wewe ungetute sisi tukakupata ushauri. Unafanya kitu gani hiki? Umeua sasa.
Mm.
Ah, wakati mwanamke naye nimempiga kipo kipisi cha nondo hizi za kunjia na nini, nondo za lenta hizi, kipisi kile.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikampiga mwanamke hapa.
Mm.
Mpaka leo ninavyoongea mimi na yeye hasikiagi.
Aski.
Yaani ili sikio mpaka yani mpaka hakuangalia machoni hivi anachokiongea. Kwa hiyo kuna kama fulani kumeshipa fulani ilishtuka.
Agus.
Yaani sababu nilimpiga hapa, ila naamka tena nikamweka nyingine hapa.
Mm. Mm.
Akazima. Kwa hiyo toka amezima, mimi zikaja defender tatu kutoka hapa Mwatex hapo.
Mm. Yeah.
Pale nyumbani.
Mm.
Watu wakaja wakasema, huyu jamaa, huyu mtu vipi? Mbona anafanya tu?
Mm.
Watu wanashangaa.
Mm.
Miaka 22 hapo.
Mhm.
Anashangaa sema jamaa haiwezekani, haiwezekani. Basi tumeenda, yule mzee akaniweka chini ya ulinzi.
Mm. Yule mzee.
Tulia. Sababu alikuwa ni mwenye nyumba ni mwanajeshi mstaafu.
Mm. Okay.
Ni mtu ambaye amestaafu.
Mm.
Anasema alipigana mpaka vita ya Nyerere. Kwa hiyo ni mzee miaka mingi, lakini alinizuia mpaka mimi sikufanya chochote.
Mm. Yeah.
Akaniambia tulia.
Kwa nguvu au maneno tu?
Kwa nguvu.
Okay.
Lakini mimi kwa sababu mimi niliona kwanza nikimzuri na huyu mzee hapa ni kifo kimenielemea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nitii tu sauti yake na kutulia, kwa sababu unajua kuna mwingine anaweza kutamka sauti ya nguvu akasema tulia.
Mm.
Kama unapenda maisha yako naomba ufanye nini?
Tulia.
Nikatulia.
Mm.
Akapiga simu. Zikaja defender mbili, ikaja na nyingine ya tatu.
Mhm.
Nilipigwa siku hiyo.
Mm.
Sio kupigwa kipigo kama kile toka nimezaliwa.
Mm.
Nilipigwa siku hiyo. Askari wanapiga sasa.
Mm.
Umefanya kosa? Umeona watu wamelala pale? Hakuna kitu wanapiga kama askari. Askari wanapiga, nilipigwa.
Eh.
Yaani nilikuwa napigwa kama vile sungusungu. Yaani unajua sungusungu wale vijijini mtu akiiba kuku akiiba mbuzi, wanapiga sehemu yoyote, weke mkono wanapiga, weke nini wanapiga.
Eh.
Yaani hawaangalii wewe umeweka nini. Hata ukichanganya hata rungu ya jicho unaweza kupigwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipigwa nikafikishwa kituo cha polisi pale Nyakato Mwatex pale.
Mm.
Hekwa ndani.
Mm.
Peke yangu.
Mhm.
Nikakaa pale siku 14.
Siku 14.
Nasubiri kwenda mahakamani.
Mhm.
Wakaandika in charge, unaangalia, unaambiwa angalia kitu chako ambacho umebeba hapo, ambacho tulikuja nacho.
Mm.
Unafungua madrone, unachukua mwana kiatu. Sasa polisi ubaya wake, ukienda mfano na ndala, unaweza ukachukua hata Timberland ukavaa.
Mm. Mm. Yoyote ile.
Wewe unavaa kiatu chochote, hata mkanda unavaa mkanda wote.
Ah, unapotoka.
Sababu hata wallet unaweza kuchukua wallet ya mwenzako.
Mm.
Ndio maana ukienda polisi kama hujaandikisha pesa, umefika wewe ukajifanya ukaweka tu kwa sababu wengine kujiandikisha, zile huwezi kuzipata.
Mm. Okay.
Kwa sababu wanapotoka watu wewe uko ndani kuna mtu akumzoea, acha hicho cha mwenzako sio cha kwako. Sababu hawaandiki eti rangi nyekundu, sio tumekuja na kiatu, hawaandiki kama ndio umeenda sina kiatu chako kama hicho.
Mm.
Kabisa hawaandiki kwamba hiki kiatu rangi gani. Kwa hiyo anachukua mtu yote.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeandikiwa charge nikapelekwa mahakamani.
Mm.
Kwa sasa pale polisi pale akawepo msukuma mmoja hivi ambaye tuseme yule tuseme kama alinisaidia fulani.
Mm.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza kaamua tu kusema bwana fulani, akaniambia wewe wale watu hujamuua, lakini mwanamke sasa hivi asikii.
Okay.
Wako kuna hospitali moja ipo kabla hujaenda Bugando kuna hospitali ipo Seketule, inaitwa Seketule.
Yes, Sekretari.
Walipelekwa kule.
Mm.
Wanasiku wanakuja mahakamani.
Mm.
Jamaa shingo haigeuki, yani mpaka leo ni mlemavu.
Nani?
Yule niliyempiga stuli mbili.
Yule mwanaume yule.
Shingo ni iko hivi, yani yeye yuko hivi.
Mm.
Shingo haigeuki hivi, fanya achezi. Ukimwambia geuka, mwili mzima anageuka.
Anageuka mwili mzima.
Mwili mzima. Kwa hiyo kuna mshipa fulani hapa, si kuna vitu nilimjeruhi, yani ile madaktari wanajua waliongea Kiingereza, mimi sikuelewa Kiingereza anamaanisha nini.
Mm.
Kwamba huyu mtu kapata shock siku na kitu gani hii nani spring za shingo kuna fulani zimecheza. Kwa hiyo huyu maisha yake atakuwa ni yani hata kuinama hivi sawa, lakini kugeuka hatageuka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo shingo kucheza hivi haitacheza tena. Kwa hiyo nikapiga, ndio tumeenda
Mm. Mm.
kesi, nimekaa siku 14 huko, nimeenda pale nikakaa nikapigwa siku 14 kwanza nani.
Mm.
Nikaulizwa kwanza mnamo saa fulani saa 11 waliandika mpaka muda kwamba tukio limetokea muda gani pale, unasomewa na unasoma shtaka.
Yeah. Yeah. Mm.
Maana wewe ulitumikiwa na ni kweli au si kweli?
Mm.
Nikasema si kweli.
Mm.
Kwa nini unasema sio kweli? Nikasema mimi siwezi kutumia kitu ambacho sijakifanya. Kwanza mimi simjui mnayemsema.
Mm.
Nikakana kwa hivyo siku ya kwanza.
Mm.
Na nikaenda jela.
Mhm.
Siku 14.
Mm.
Karandinga ilikuwa gari inatoka Makarandinga, unapelekwa hata hujui unaenda wapi. Yaani gari unawekwa kwenye container, kuna magari ya huku. Mimi nimeenda mpaka Dar es Salaam nimekuta watu wafungwa mpaka wanawekwa kwenye basi. Yaani nimesema ah, mbona wao wanalala sana.
Mm.
Huku unawekwa kwenye kuna gari fulani unawekwa, hauoni unakoenda, haujui unakotoka, hauoni hata hizi pikipiki za nje uzione.
Yeah.
Lakini kule Dar es Salaam unaona watu na vioo kabisa, mtu anaangalia ile jengo la nini. Kuna watu huko yani wameingia jela mpaka leo hawajui jengo lolote hapa mjini halionekani.
Okay.
Kwa hiyo nimeenda kule, kuna kule nilijifunza vitu vingi, nilipitia mambo mengi. Siku 14 za kwanza nikaanza kupewa mafunzo kwanza.
Wapi?
Kule jela kuna wanasheria wamefungwa kule, kuna madokta, kuna kila aina ya uchafu kule gerezani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nimeenda kaanza kuniambia bwana kijana, pole bwana.
Mm.
Hiyo wewe sio kesi. Mimi na high court nimeua watu wanne.
Mm.
Mimi na high court hapa, mimi siwezi kutoka leo wala kesho.
Mm.
Kwa hiyo wewe cha msingi tu tukae tujifunze. Kesho ukitoka kututeta si sabuni.
Mm.
Ututeta kani hata karanga huko kuna ugonjwa kule gerezani. Mimi nimeingia siku 14 mpaka leo sina kuna alama hizi zote za gerezani, hizi zote zimetoka gerezani, hizi ya mikono na hii mikono ukiangalia zile angalia hivi haiko kama hapa.
Yeah. Oh. Eh.
Hii ni gereza, ni ugonjwa ambao upele ukiupasua hivi unatoa maji sababu ya uchafu.
Eh. Mm. Okay. Okay.
Kule umeingia leo, kesho na mko na chawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekaa maisha kama mateso, ugali wenyewe ule unasonga, yani sababu sio mahindi yale kama ya ulayani huko.
Mm.
Ule ugali unachukua magunzi, pumba na mahindi kidogo ndo unasaga.
Mm.
Kwa hiyo ugali ukiupiga kidole hivi mpaka kwenye bakuli ile imeandikwa magereza urekebishaji, mpaka kwenye bakuli ile nani.
Eh.
Kwa hiyo imeenda nikasema haya maisha kweli, nifanye kitu gani?
Eh.
Yaani mpaka nikaanza kujutia sasa.
Kwa hiyo mnakula pumba na magonzi ya mahindi.
Na magunzi yale, alafu maharage ukiuliza kwa nini hujaweka chumvi, unasema umeoa huku.
Eh.
Yaani bado unapigwa rungu. Alafu ukigoma kula umefungwa, wenyewe hawakusumbui.
Mm. Mm.
Ukigoma kula mahabusu kesi, kwa sababu ukifa pale mahakamani sio watadai Mtu wetu tunamtaka.
Mm.
Kwa hiyo pale nimefika ugali wa kwanza ukanishinda watu na mahabusu.
Mm. Na hapo ni mahabusu sasa. Mhm.
Nimekaa wakasema ah, huyu mtu vipi?
Mm.
Kesi kwa sababu ukifika ukishaingia selo unakagua mpaka chao, unavua nguo zote za uchi wa mnyama, unabaki uchi wa mnyama.
Mm.
Yaani mahabusu tunaingia uchi wa mnyama, unavua nguo zote, wanakagua huko kwenye pindo wanakagua, wanaangalia kwamba hakuna kitu ambacho umeweka hela au hujaweka nani laini, hujaweka kitu chochote ambacho kibaya ambacho unaweza kuingia nacho jela.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nimeingia mle siku 14 zimeisha.
Mm.
Siku ya tarehe unaambiwa tena siku fulani, nikaenda kwa mwezi wa 8.
Mm.
Hakimu akaenda akasema ah, Charles hapa kesi mbona huyu ni nani yako? Huyu unamfahamu? Akaja sasa wale watu ambao wanafanya tukio.
Yeah. Yeah.
Akasema huyu unamfahamu?
Mm.
Akasema mbona huyu namfahamu. Unamfahamu kama nani?
Mm.
Namfahamu kama rafiki yangu.
Mm.
Rafiki yako? Sasa nikauliza swali, ni mara yako ngapi kuja mahakamani kutoa sasa yule sasa ananiuliza mimi, hakimu nani yule ambaye amekaa pembeni na hakimu ananiuliza, wewe Charles, mara yako ngapi kufanya kosa batili mahakamani na ukashtakiwa na mahakama?
Mm. Mm.
Nikasema mimi mara yangu ya kwanza.
Mm.
Hili ndio mara yangu ya kwanza, yani hili ndio mara yangu ya kwanza. Sijawahi kuja polisi, sijawahi kwenda sehemu yoyote. Ah, haina shida.
Mm.
Akaulizwa sasa, wewe alikupiga alikujeruhi kwa sehemu gani? Kwa sababu kule sasa unaambiwa useme ukweli, sasa useme uongo pale maana kesi inachelewa sasa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikabidi niseme tu, Mheshimiwa Hakimu, mimi kweli huyu mtu nilikuwa nimeenda kufanya kazi Nyakato, Nyakato Steel pale Nondo, nimerudi nakuta mke wangu ni kama sababu sijamtolea mahali, lakini tumechukua na tunaishi mke na mume, sababu tumechukua hata kwa wanijui na mimi kwetu hakujui.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumechukua hapa mjini. Kwa hiyo mimi nilichofanya ndio hicho.
Mm.
Kwa hiyo nimemkuta nimeshika ugoni yuko chumbani kwangu na mwanaume, mimi nikaamua kuchukua maamuzi kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi naomba tu mahakama yako tukufu ifanye nini?
Mm. Mm.
Ipunguzie adhabu. Sasa mbona mimi kwani nimekwambia na kuhukumu?
Mm.
Hakimu amevaa miwani kwa chini hapa, yani miwani. Alikuwa mwanamke ni mama moja. Mimi kwanza mimi nasema tu mama alikuwa na mimba.
Mm.
Mpaka alivyokuwa asome ile kesi anaangalia yani mpaka anaonea huruma. Yani akiniangalia jinsi nilivyo. Sababu unajua kuna macho mtu unaweza kumwangalia mtu mwenye zote aliyefanya kosa huwa anajutia kosa lake akiwa kwenye sehemu ambayo kashabanwa sasa hana sehemu ya kutokea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuja kule kuniona.
Mhm.
Kwa hiyo tumeenda kesi ya kwanza tukaenda wakasoma, siku iliyofuata siku ya tatu. Siku yani siku saba yani 14 ya kwanza siku saba zikaisha, siku saba nyingine mwezi ukaisha.
Mm.
Nikaambiwa maana siku ile inafuata hukumu.
Okay.
Panda kwenye gari, tukapanda kwenye gari hii tukaja mpaka pale Ilemela pale.
Mm. Mm.
Nikaenda pale wakasoma kesi na nini, nikapigwa miezi 6. Mahakama kifungu namba fulani hivi, sheria sema hivi na hivi na hivi, umejeruhi kutokusudia sio na nini, mahakama inakuhukumu miezi 6 na viboko 12.
Yeah.
Nikatumikie. Ah, kweli nimefika kule kuna nani inaitwa si nini nini, unapunguzwa kifungo. Ukifika tu gerezani siku ya kwanza, wewe ndio umeingia siku ya kwanza. Kuna nani iko pale inaitwa Kiingereza. Yule mkuu wa magereza anafungulia kama umefungwa miaka 10 anakupunguzia miwili.
Mm.
Kama umefungwa miezi 6 anakupunguzia miezi miwili.
Eh,
Kwa hiyo unatumikia minne mizima.
yeah.
Ehe.
Subiri kidogo. Ehe.
Kwa hiyo nikawa nimepunguziwa miezi miwili.
Mm.
Ikabidi nitumikie minne.
Minne. Mhm.
Hapo na miaka 21, 21, 22 naenda hapo.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nitumikie miezi minne.
Yeah.
Miezi minne ilipofika mwezi wa 5, ile mateso niliyopitia jela ni makubwa sana kwa sababu hata kila kitu kule ni foleni.
Mm. Yeah.
Yaani hata kwenda kujisaidia tu kukojoa ni foleni.
Ah, ni foleni.
Unachumani, unatoka hapo umepanga foleni mpaka na gereji, kuna gereji hapo, sema kama kilomita mzima kabisa, yaani kama mita 100 ya uwanja mzima ile unapanga foleni.
Mm. Vyoo ni vichache. Vyoo ni vichache.
Matundu 4 kwa watu 5495 kipindi mnaingia Butimba ile.
Matundu manne. Gereza gani hilo? Butimba.
Kuna vyoo vingine vinakuwa, yaani unajua vile vyoo vimegawanyika.
Eh.
Kuna vingine ambavyo ni vya mahabusu, kuna vingine vya yani matundu yamegawanyika, yani manne ya mahabusu, manne ya wafungwa.
Kwa hiyo ni inahudumia watu 5,000.
Watu 5000 kwa sababu mmepanga mstari 1, 2, 3, 4 kwa matundu yale yaliyoko pale. Na pale kuna amri. Sio kama vyoo viko ndio matundu yote gereza zima vyoo viko vinne, hapana.
Mm. Mm.
Vyoo viko kama vinane.
Yeah.
Lakini kwa leo mkienda kule kisiwani, kuna sehemu inaitwa kisiwani ambako ni pa kushindia, yani imejengwa kama ilivyo, yani imezungushiwa ukuta, pakawekwa na TV, TV cha chogo mle wanaangalia TBC.
Mm.
Yani muda wote ni TBC kama muda wa kupumzika ule.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa mnakaa pale mnaangalia TV.
Mm.
Mnaangalia mambo ya duniani, yani TBC peke yake, hamna si kuweka si nyimbo za nini, hamna mambo kama haya hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kila mtu mwenye ki redio, kuna mtu redio anaruhusiwa, mtu kupelekea redio anaruhusiwa kusikiliza. Kwa hiyo mtu anaweka nyimbo ya nani si ya Ya eti gerezani toka si nitoke jela ya Spark hiyo, toka nitoke jela simu kama mzimu umepita sijui na nini. Ile hiyo mtu anasikiza nyimbo kama hizo za zamani za kuhusu ya jela ndo anasikiza hizo nyimbo.
Yeah.
Na kule mimi nasema hivi, huku duniani huku watu hawajui sana.
Mm.
Hakuna kitu duniani gerezani kina nguvu kama dini.
Mm.
Kule watu wanaomba sana, wanakesha, wanafanya yani kila, yani kuna muda ambao ukifika saa 11 na Waislamu nao wanaamka wanaswali.
Mm.
Hivyo hivyo yani zote yani, lakini tunarudi sasa kwenye swali letu la chooni pale. Kwa unapanga foleni na chakula ni foleni.
Mhm. Mm. Yeah.
Yaani kila kitu pale ni foleni, hamna hata kwenda ile saa 9 ikifika, saa 9 kamili ni muda wa kulala.
Mm.
Kwa hiyo nimefika kwa sababu nywele zangu zilikuwa sio nyingi.
Mm.
Sasa zilivyoendelea kukaa zikawa nyingi, zikafika kama za kwako hizo.
Yeah.
Gerezani hataki kuwa na nywele kama zako hizo. Kwa hiyo jamaa mmoja, Mkuria mmoja alikuwa ni kinyozi kule, sababu ananyoa unampa sabuni B29.
Ah, okay. Mm.
Una sabuni anakunyolea mkasi fulani hivi wa chuma ule ambao ni wa serikali.
Yeah.
Kwa anakunyoa, akishamaliza kunyoa pale, sasa akikuona anasema, ah, wewe mbona kijana hauna ndevu?
Mm.
Hauna nini, ni kijana mzuri.
Mm.
Kwa nini tusipendane huku?
Mm.
Kuna neno moja aitumia ambayo nikitaja inawezekana likawa neno baya, mtu mwingine akatafsiri vibaya. Nihitaji
Tumia tafsida.
kwamba
Tafsida ni ukali wa maneno kupunguza.
kwamba yani anasema hivi, yani, kuna nani poli, una kitu kizuri cha poli, yani nyama poli nzuri. Una nyama poli nzuri ndugu yangu ambayo tupeane, sababu hamna wanawake, hamna kila kitu huko, lakini wewe tusaidiane bana. Yani mtu anakutongoza ni mtu ambaye yani unamheshimu, yani ukimuona Davistar mwenyewe unaweza kusema huyu mtu amenifikiria nini, sema tunasaidiana huku.
Eh. Eh.
Huku ukimuona mtu amekalia ndoo huku Butimba, ukimuona mtu amekalia ndoo ni mke wa mtu, watu wameoana huku.
Mm. Yeah.
Na kuna mwingine